Swala la Chama tunalimalizaje wazee wangu? Tumelizungumza kwa muda mrefu na muda unazidi kuyoyoma pia, kwa sababu kuna swala la Azam na wachezaji wake kutajwa kuondoka kwenye klabu hiyo.
Nafikiri tuhame, mimi nafikiri tuhame.
Sawa.
Wakati tunahama mimi nahama na kauli. Kitendo cha Yanga kumsajili Chama wanathibitisha kweli Chama ni mwamba.
Ni mwamba Chama.
Yeah.
Sawa. Neno la kuondoka Huruma, tunaondokaje?
Yanga walimsajili Ajibu bwana. Yanga wamemsajili na nani?
Morrison.
Achana na Morrison, wanamkude ujue.
Anamkude.
Jonas. Kwangu haya yatabaki kuwa ni maamuzi bora zaidi ambayo Simba wamefanya katika kipindi cha misimu mitatu iliyopita. Haya ya kuachana na Chama kwangu yanasimama kama maamuzi bora zaidi ambayo Simba wamewahi kufanya katika kipindi cha misimu mitatu.
Maamuzi bora. Sawa,
Na mimi naamini kama Simba wamefikia maamuzi kwa manufaa ya timu.
Yes.
Sio ya, yani manufaa ya taasisi.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kama siku zote hizi kumekuwa na malalamiko ya kimuhusu Chama, Chama, Chama.
Yeah.
Kumbukeni wakati marehemu mzee Anspop akiwa hai aliwahi kushika rungu akasema anataka kuwapiga wasaliti.
Yeah. Yeah.
Aliwahi kuulizwa pale, akawa anasema hivi, huyu ndo Chama, huyu Chama anacheza hivi,
Yes.
Ndio Chama tuliyemleta huyu.
ndo Chama tuliomleta.
Ilikuwa mechi ya sare bao moja ya dabi.
Akihusishwa amehusishwa na usaliti muda mrefu. Maybe haya ndiyo maamuzi sahihi kwa hicho
Sababu ndo time. Yeah.
Tokea.
kilichokuwa kinazungumzwa msimu uliopita tu.
Yeah.
Chama na Simba wamegombana sana kuhusiana
Chama kapiga kocha msaidizi Benchika akasema huyu asisogee kwenye facility za timu.
kwenye timu yangu, si ndio? Chama alichelewa kwenda pre-season akiwa na mkataba, anasema kulikuwa na makubaliano mengine, sio na CEO aliondoka na nini na nini na nini, ikawa zogo.
Yeah.
Chama yuko Dar es Salaam anafanya mazoezi gym, timu iko Uturuki, si ndio Chama huyu huyu? Sasa mimi nashangaa leo bado mashabiki wanapolalamika. I think waliofikia maamuzi ya kumwacha Chama walifikiria zaidi taasisi kulikoni mtu au kikundi fulani cha watu.
Mchezaji. Okay, na challenge waliojipa ni kumreplace.
Mfano hizi vurumai ambazo zilikuwa zinatokea Simba na Chama.
Ni kujenga timu. Mimi nafikiri challenge waliojipa ni kujenga timu.
Yeah.
Yeah.
Sio kumreplace Chama. Ukijipa imani kwamba ni nimreplace, nimtafute mtu wa kaliba yake, utapata matatizo. Ndio maana tumekuwa tukihesabu watu hapa.
Yeah.
Peter Banda, sijui Sako, hawawezi kulingana na Chama. Nyinyi mtakapoitengeneza timu, mtapata na mastaa wenu humo.
Ndo maana
Mtapata na rhythm yenu ya kucheza.
Yanga Africans hakumreplace Mayele. Ila wametengeneza timu.
Hata siku moja wametengeneza timu, hawajawahi kumreplace Haruna Niyonzima, wametengeneza timu yao.
Yeah.
Watengeneze timu na mastaa wapya, then let's go.
Wewe ni familia. Respect.